Juzi nimetoka kuulizia pale, bahati mbaya sikukukuta, ila nilimkuta dada yako. Dada yako alinielekeza kwamba Kili alikuwa anakutafuta.
Nakili ananitafuta?
Eh.
Yaani sio kama sijui kama ananitafuta, nafahamu vizuri sana. Lakini namchenga, nampigisha chenga, natokea huku na naingilia huku. Umeona bwana? Ni kwa sababu ya ambayo yametokea ndugu yangu. Umeona bwana? Lile dili ambayo tumempa limekuwa dirisha. Na sasa linataka kuturudia sisi wenyewe hivi sasa. Na wewe inabidi ujihadhari kwa upande wako. Si unanielewa ndugu yangu? Kwa hiyo cha muhimu sasa hivi ni mimi na wewe kujitoa katika ile dili. Si unanielewa? Kwa sababu mwisho wa siku lile jambo litakuja kuturudia sisi, na mwisho wa siku itakuwa ni matatizo matupu ndugu yangu. Kafeli mwenyewe. Si unanielewa mwanangu? Si boya yule, wakuja yule, au mjui?
Hilo nalo neno. Basi poa, mimi ngoja nifike zangu mtaani hapa.
Hapo haina shida.
Kinoge! Namtaka mwanangu, namtaka mwanangu.
Sikia nikwambie kitu shangazi. Umeelewa? Kwanza si kwamba yupo Nancy, yupo. Nancy yupo shangazi, ila sema lakini
Sijakataa. Kaka ndio ndani. Nikiche. Ndio kama kweli ni mdudu. Kwa nini unakataa kufungua? Kinoge, wewe kaka yako mnakuwa mnajua nini nafanya? Nisikilize. Nikitoka hapa mguu polisi nakuja na mjumbe hapa. Nifungue chumba.
Hapana shangazi. Usije ukaenda polisi, maana unaweza ukaenda mkaja na maaskari hapa. Alafu tena mkafungua hicho chumba, mkakutana tena na huyo paka amekufa. Msubiri kaka aje.
Ah! Namtaka mwanangu, namtaka mwanangu, sitaki.
Shangazi, subiri kaka aje.
Mwanangu mmoja. Ah! Namtaka mwanangu.
Kili.
Wakili.
Vipi? Mbona hivi?
Wako wapi wale?
Kina nani?
Mamdogo. Dada.
Mamdogo? Uko sawa?
Nani? Dada.
Dada, wako wapi? Huyo dada. Mamangu mzazi huyo dada nakwambia.
Wadogo zangu na kipaji kweli.
Kweli dada.
Hebu nionyesheni kidogo.
Mwanangu hapo sijaelewa.